Waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, wajumbe wa kamati za usalama ya mkoa na ya wilaya, Mheshimiwa mbunge, mstahiki meya manispaa ya Bukoba pamoja na wenyeviti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani wa manispaa yetu ya Bukoba, wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Kagera na makatibu tawala wa wilaya, wanakwaya kutoka madhehebu mbalimbali pamoja na vikundi vyetu vya kaswida, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kristu
Tumaini letu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum wassalam.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa salama na wenye afya njema. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa kiroho wa dini zote hapa mkoani Kagera kwa kukubali kuandaa tukio hili kubwa la kumwombea Mheshimiwa Rais, wasaidizi wake, wananchi pamoja na kuombea mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Kipekee na kwa dhati kabisa tunawashukuru na kuwapongeza sana. Naomba nitambue uwepo wa taasisi za dini ambazo tumeshirikiana nazo hapa leo, ambazo ni CCT, TEC, Shia, Jasuta, Youth Ansarison, BAKWATA na Umoja wa Makanisa ya Pentekoste. Nawashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Kagera mliojitokeza kwa wingi kushiriki katika shughuli hii muhimu ya maombezi. Mungu awalipe kila lililo jema. Nimefarijika sana kuwaona mkiwa na furaha na bashasha, tena mkiwa mmependeza sana. Ndugu zangu viongozi wa dini, ni ukweli ulio wazi kwamba tunahitaji sana maombezi. Nilikuwa natazama shughuli hii ya leo ambayo mmeiandaa ninyi. Natazama utulivu uliopo mahala hapa, pametulia tuli, kama vile wanafunzi wako kwenye chumba cha mtihani. Lakini sisi tunapofanya shughuli zetu huwa tunapeleka usafiri. Hawa watu wa Mungu hawa hawakuja na mabasi tuliyoandaa. Mabasi yamerudishwa, yamepaki, wamekuja kwa mguu au kwa usafiri wao binafsi. Hii ni ishara kwamba bado imani ya kiroho ina nguvu kubwa sana katika taifa letu. Lakini hii ni ishara pia iliyo wazi kwamba Wanakagera ni wacha Mungu. Jipigieni makofi mengi sana. Mmekuja hapa mkiwa na hofu ya Mungu, mmefika mapema kabisa, mmetulia na shughuli imekwenda vizuri sana. Tunawashukuru kwa mtovu wa shukrani. Kama sitawashukuru na kuwapongeza washiriki wa vikundi vyote ambavyo vimeshiriki katika kutoa burudani na kuyapamba maombezi haya kwa kwaya na kaswida. Hakika shughuli yetu ya siku ya leo imefana sana. Hongereni sana wanakwaya na vikundi vya kaswida. Ndugu viongozi wa dini na ndugu zangu, nimefurahi sana kuona shughuli ya leo imefanyika kwa mafanikio makubwa, kwani tukio hili muhimu ndilo linalotufungulia wiki ya tamasha letu la Ijuka Omuka kwa mwaka 2024 hapa mkoani Kagera. Shughuli ya leo ndiyo inayotoa taswira tamasha hili la Ijuka Omuka mwaka 2024 litakavyokuwa. Kupitia shughuli hii tumejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu pamoja na kuikabidhi shughuli hii nzima mikononi mwake. Kwa wote mliopo hapa, tunaamini kwamba Sifa na utukufu vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu sote tumeandika, na sisi tumeandika pale, Mungu pekee ndiyo kimbilio letu. Ndugu zangu, viongozi wetu wamezungumzia mengi na muhimu sana kwa maisha yetu, na wakaliombea taifa letu, wametuombea sisi sote, na zaidi wameniombea sana mimi. Nawashukuru sana. Wakati wote tumehimizwa kushukuru na tumehimizwa kuomba, kwani Mwenyezi Mungu anapenda kushukuriwa na anapenda kuombwa. Ndugu zangu, Biblia kupitia Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya 1 inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hilo ndilo lililofanyika hapa leo. Aidha, ukirejea katika Biblia Takatifu, kitabu cha Zaburi sura ya 133 aya ya 1 inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Hakika imani yangu kupitia maombi tuliyoyafanya hapa leo, mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla, tutaendelea kuwa wamoja na hivyo kuwa na mafanikio makubwa. Na washukuruni sana. Wote mnatambua kwamba tangu nilipofika Kagera, wimbo wangu imekuwa ni umoja na mshikamano. Bila umoja, bila mshikamano hatuwezi kufanikiwa. Nimefurahi sana kusikia kiongozi mmoja wa dini hapa akisema anakaombea na kamnobele kaondoke. Hii nayo ilikuwa ni changamoto yetu ya muda mrefu, lakini kama ambavyo viongozi wa dini wanakapiga vita kamnobele, na mimi pia nakapiga vita kwa nguvu zangu zote kamnobele, kwa sababu kanachelewesha maendeleo. Hatutaki kamnobele, hatutaki kamnobele.
Amina.
Kwa upande wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Ad-Duha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Maana ya aya hii, Mwenyezi Mungu ameamrisha kuzizungumzia neema alizotuneemesha kwazo, kudhihirisha kwa watu na kuzitangaza baina yao. Aidha, katika surati Luqman aya ya 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hakika tumempa Luqman hekima kwamba mshukuru Mungu. Luqman akamshukuru, kwa hiyo akawa mwingi wa hekima kwa kushukuru kwake. Na yeyote anayeshukuru si vinginevyo, bali anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, maana manufaa yake hurejea kwake mwenyewe, na faida inayopatikana kwake ni kubakia kwa neema hiyo hiyo na pia kuwa sababu ya kuzidishiwa zaidi. Ndugu zangu, tunapopata kile ambacho tulichopata ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ametukadiria. Nimetumia aya hii kwamba ukizingatia maandiko haya matakatifu hutasumbuliwa na kamonobele. Ukitumia aya hii utaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Hutakuwa na husda dhidi ya wenzako, hutakuwa na choyo dhidi ya wenzako, na hutakuwa na hila dhidi ya wenzako, na badala yake utashukuru ili Mungu akilinde kile alichokupa, lakini pia na ikawe sababu ya kukuongezea kingine zaidi. Nasi Wanakagera tunashukuru. Kinachonipa faraja na furaha kubwa ni ukweli kwamba Wanakagera wote ni wengi sana wa shukurani. Tunashukuru sana Wanakagera, na mimi nawashukuru sana Wanakagera. Mungu azidi kuwalinda, Mungu awazidishie baraka, Mungu azidi kuwaongoza, Mungu awajalie mali nyingi zilizo halali, Mungu awajalie wake wema. Mungu awajalie waume wema. Mungu awajalie kizazi chema. Mungu awajalie mazao ya kutosha. Mungu awajalie furaha katika familia zenu. Mungu awaepushe na maradhi yote na kila shida.
Amina.
Na kila gumu kwenu alifanye jepesi.
Amina.
Ndugu zangu viongozi wa dini, ninapohitimisha salamu zangu, naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha kwamba tamasha hili leo ndio tumelifungua, lakini linaendelea. Tuna siku kama 4, lakini kesho ni siku nyingine kubwa na muhimu sana kwetu. Tumealika asubuhi kwenye kongamano la wafanyabiashara. Tunaomba sana viongozi wetu mshiriki. Mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati atashinda nasi kesho. Atawasili hapa leo mchana, lakini atakuwepo mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo kesho atashiriki nasi kwenye kongamano la wafanyabiashara, lakini pia atashiriki hapa mchana kwenye tamasha la utamaduni ambalo litaanza saa 8 mchana. Tamasha hili ni zuri, litaelezea historia ya mkoa wetu wa Kagera, lakini litaelezea pia utamaduni wetu wa uchifu kuanzia ulivyokuwa huko nyuma na mpaka sasa ambavyo tunaendelea kuenzi mila na desturi zetu. Siku ya kesho, pamoja na mambo mengine mengi mazuri, itatumika pia kutoa tuzo kwa viongozi wa dini, ikiwa ni ishara ya shukrani kwa Wanakagera kwa namna mnavyotulea kiroho na kusaidia kuondoa changamoto. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa dini kesho mshiriki nasi, na jioni tunaomba mshiriki chakula kwa pamoja na mgeni wetu. Nihitimishe kwa kusema tamasha la mwaka huu limebeba kauli mbiu isemayo wekeza Kagera, irudishe katika ubora wake. Tuendelee kuwashawishi Wanakagera wote tuweke nguvu kubwa kuwekeza katika mkoa wetu, ikiwa ni pamoja na kuwashawishi marafiki na watu wengine walioko nje ya mkoa na nje ya Tanzania kuja kuwekeza Kagera ili tuinue uchumi wa viwanda, vijana wetu wapate ajira na sisi tupate bei zaidi ya malighafi zetu, lakini tukuze utalii wetu, tukuze mahusiano ya kibiashara baina ya Tanzania na nchi jirani zinazozunguka mkoa wetu zikiwemo Rwanda, Uganda, Burundi na Kenya. Lakini pia tuendelee kuchechemua uchumi wa mkoa na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Na mwisho nimalizie kwa kuwashukuru sana viongozi wa dini kwa kutuandalia hadhara nzuri sana. Nimethibitishiwa kwamba ng'ombe wanne wamechinjwa na kupikwa kwa ajili ya hadhara hii ya siku ya leo. Lakini pia nimethibitishiwa kwamba tayari pilau limeiva na limekwisha andaliwa. Ina maana mimi nikishuka tu hapa tunaelekea kwenda kupiga pilau. Chakula ni kingi, ninaomba sana asiondoke mtu yoyote katika uwanja huu bila kula. Viongozi wetu wa dini wametuchinjia ng'ombe wanne. Sina hakika kama tutaweza kuwamaliza, lakini watafurahi tukiwala, kwani viongozi wa dini wanaamini kwamba chakula ni miongoni mwa sadaka njema sana zenye faida kubwa. Mwisho, ninayo zawadi, nina zawadi Kwa vikundi vyote ambavyo vimetumbuiza siku ya leo. Naomba zawadi zile ziletwe ili tuweze kukabidhi, na hii ikawa ni ishara ya kukumbuka tamasha letu la Ijuka Omuka kwa mwaka wa 2024. Kila mtakapovaa sare hizi mkaimba, mtakuwa mnatukumbuka kamati ya Ijuka Omuka. Asanteni sana kwa
Mama.